The Kenya Volleyball League multiple champions Kenya Pipeline do not have the luxury to train in a state-of-the-art facility, but it is the spirit of a champion that drives them as they prepare for the new season. This small court inside the company's staff quarters in Embakasi has been their training venue, and coach Japheth Munala is optimistic they will make a good start in Kericho.
Kushinda rahisi, lakini kutetea na kuanga ngumu, lakini tumejipanga vilivyo. Mazoezi tutafanya ile kali ambayo sasa tunajua sisi ndio mabingwa. Hatutaki kuwa mabingwa mara moja, tunataka tuwe mabingwa mara ya pili na mara ya tatu na tuendelee.
Contrary to expectations, the defending champions have not recruited for the new season, and that is not in their plans for now.
Hatungeweza kusajili wachezaji wapya mwaka huu kwa vile wale walitoka shule walichukuliwa na Talent Academy, wale wote wazuri walichukuliwa na Talent Academy, tukakosa nafasi ya kuselect from schools. So tunatumia wale tulikuwa nao last year ambao tunazidi kuwapea nguvu ili tuweze kutetea ile taji.
The title holders open their title defense campaign with two matches, one against Nairobi Water and Ulinzi. Joshua Kemboi, KTN Sports Today.